Ikiwa ni siku chache baada ya kuripotiwa kwamba kocha wa Manchester United Erik ten Hag ataendelea kubaki kwenye kikosi hicho, ripoti zinadai ametoa masharti kwa wamiliki wa timu hiyo wanaohitaji kumwongeza mkataba mpya. Manchester United imeamua kuendelea kusalia na Ten Hag baada ya majadiliano ya muda na imepanga kumwamini aiongeze timu hiyo, aiongoze kumradhi timu hiyo kwenye nchi ya ahadi. Inaelezwa Manchester United imempa kocha huyo ofa ya mkataba wa miaka 3 utakaomalizika mwaka 2027, lakini Mholanzi huyo amekataa kusaini hadi ahakikishiwe mambo matatu makubwa. Sharti la kwanza ni kutoingiliwa kwenye masuala ya kiufundi, ambapo katika mechi za mwisho msimu uliopita mkurugenzi wa ufundi wa timu hiyo Jason Wilcox alikuwa akifanya hivyo, ingawa kuna muda suala hilo lilikuwa likizaa matunda, kwani alipendekeza Bruno Fernandes achezeshwe kama namba 9 wa kiungo katika mchezo wa fainali ya kombe la FA na akacheza vizuri sana. Vile vile Ten Hag anataka Jadon Sancho asirudi kwenye kikosi hicho hadi pale atakapokuwa tayari kuomba msamaha baada ya kutamka hadharani kwamba yeye ni mwongo. Sharti la tatu ni kutaka kocha wake wa washambuliaji Benni McCarthy kupewa mkataba mpya wa kuendelea kudumu kwenye timu hiyo wakati ule wa sasa ukitarajiwa kumalizika ndani ya wiki chache zijazo. Manchester United ilikuwa ina sita kumwongeza Benni ambaye ni raia wa Afrika Kusini mkataba wa mpya kwa sababu haikuwa imeamua hatima ya Ten Hag Old Trafford. Ukiondoa masharti hayo matatu ya Ten Hag, mabosi waliomba kwamba asiwe na mamlaka kwenye masuala ya usajili na kazi hiyo iachwe kwenye kamati maalum. Ten Hag amekataa na kusisitiza usajili wote ataufanya mwenyewe. Vile vile Ten Hag katika mkutano na tajiri Jim amemtaka kigogo huyo kuamini kazi ya benchi la ufundi na kuwapa sapoti, kwani anaona hapati sapoti ya kutosha kutoka kwa mabosi ama kutoka kwa bosi huyo. Ten Hag na vijana wake wataanza mechi za kujipima ubavu kama sehemu ya maandalizi ya msimu mpya Julai 15 watakapovana na Rosenborg huko Norway kabla ya kutua Scotland kuvana na Rangers kwenye dimba la Murrayfield siku 5 baadaye. Kisha itafanya safari kwenda Marekani ambako itakutana na Arsenal, Real Betis na baadaye kuvana na mahasimu wake Liverpool. Hadi hapo ni namaliza habari zangu za michezo na burudani. Asante sana, kutakia utazamaji mzuri wa update zetu zote. Bye bye.